Karibu kwenye taarifa za kituo cha Maarifa Broadcasting Channel, kituo nambari moja kote nchini iliyo na watangazaji wenye haiba. Karibia.
Ukikimbia masomo leo, kesho utakimbizana na maisha. Usidharau somo la leo, huenda ndilo litakukosesha amani siku ya matokeo. Wanafunzi hutegemea Google, lakini Google haikupata elimu bila mwalimu. Tupate muhtasari wa habari kwa kiduchu. Uzinduzi wa chama cha Kiswahili, uvamizi katika mkutano wa Rigathi Gachagua, michezo na tafakari ya MBC. Taarifa kwa uketo wake. Chama cha Kiswahili kitazinduliwa leo hii jioni kwenye maabara mengi. Ripota wetu atatujuza. Kwako ripota.
Kuzindua chama cha Kiswahili kimefika mwisho, huku wakipangwa kuzinduliwa leo kwenye maabara. Chanzo ya kuu ya kuzindua chama hiki ni kuimarisha matokeo ya Kiswahili shuleni, kukuza ulambi miongoni mwa wanafunzi, kujenga stadi za kusoma na kuisikiliza na mengi mengi navyo ambavyo vitatazwa kwenye mkutano huu jioni leo ya Kiswahili. Nikiripotia kwenye kitovu cha lugha shuleni, langu jina Marian Melisha.
Baada ya wahuni kuvamia makao makuu ya chama cha Gachagua wakati wa uzinduzi, ripota wetu atatuarifu.
Katika uzinduzi wa chama kipya cha Rigathi Gachagua cha Demokrasia kwa Citizen DCP huko Lavington, Nairobi. Wakati wa uzinduzi huo, Gachagua alitumbuiza uongozi wake wa muda wa chama akiwemo aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala wakati wa Nairobi kiongozi. Sasa chache kabla ya uzinduzi huo, Moses Kuria alikejeliwa chama hicho kipya, lakini alionyesha kuwa mkono siasa za vyama hivi nchini. Nikiripotia kutoka Lavington, Nairobi, langu jina Elizabeth Pili.
Michezoni, ripota wetu atatuarifu zaidi. Kwako ripota.
Nikushukuru vipi mwenzangu Snyder. Shukran fufufu shabiki wangu. Karibu kwenye habari za michezo hapa ndani ya Maarifa Broadcasting Channel. Tuanze humu shuleni ambapo ikiwa imesalia siku chache za kuhesabu kabla ya spoti wa muhula wa pili kung'oa, wanafunzi wa shule ya upili ya Kwa walijaliwa na furaha mpito mpito baada ya kupokea vifaa vya mazoezi kama vile mpira wa handball, mpira ya miguu ama kupenda mpira wa kandanda baada ya kupitia masahibu yana ukame wa ukosefu wa mpira kwa muda mrefu. Kwa sasa mazoezi ya kunyorosha viungo vya mwili kwa wanafunzi watakaowakilisha shule katika pambano hilo imeshika moto. Kwa sasa ni handball, si volleyball, mpira wa pete ama mpira wa vikapu, bila kusahau kandanda, chini ya uelekezi wa mwalimu wanaofanya kazi kuntu. Tuachane na hayo ya maandalizi ya wanafunzi wa sasa, tuingie katika ligi kuu nchini Kenya ambapo debi kati ya Gor Mahia dhidi ya AFC Leopards iliahirishwa kufuatiana na ukosefu ya uwanja. Huku kwenye shabiki ama udokezi la shabiki mtaani, mashabiki wa Gor Mahia hawajapendekeza na hatua iliyochukuliwa na viongozi vya Kogalo kutafuta shamba ekari 48 katika kaunti ya Machakos, bali sio kutafuta shamba katika eneo la Nyanza ambapo chimbuko la Kogalo kilitokea. Gor Mahia wana mpango ya kujenga uwanja utakaobeba mashabiki 60,000. Na kwenye msimamo wa ligi, Polisi FC wanazidi kushikilia nafasi ya kwanza, huku Tusker wanashikilia nafasi ya pili, Gor Mahia wanashikilia nafasi ya tatu, huku Shabana wanafunga nne bora, AFC Leopards wanashikilia nafasi ya tano. Na ughaibuni tuangazie uhamisho na fununu zake ni kwamba kocha wa Real Madrid Don Carlo Ancelotti mwishowe atoa taarifa kwamba atagura klabu hiyo mwishoni mwa msimu. Ancelotti anatarajia kujiunga na klabu ama kupenda timu ya taifa ya Brazil akimwachia kazi Xabi Alonso kutoka Bayer Leverkusen. Klabu ya Arsenal pamoja na Manchester United wanania kumtafuta udumu mchezaji Victor Gyökeres kutoka katika klabu ya Sporting Lisbon CP nchini Ureno, huku Matheus Cunha kujiunga na Manchester United kutoka Wolves. Bila kusahau Alexander Arnold anatarajiwa kujiunga na Real Madrid. Kumbuka leo ndio ile siku wanasema chinja ua, ama siku ambayo tunasema usitume mtoto dukani. Leo kuna mechi babu kubwa, mechi ambayo itakutanisha vijana wa Manchester United wakigaragazana vijana wa Chelsea. Saa ni saa 4:15 dakika. Aston Villa Wanamkaribisha vijana wa Tottenham Hotspur katika uga kuu wa Villa Park. Naam, nikiripotia habari za michezo, nimekita kambi hapa jijini Manchester United tukingoja mechi babu kubwa, mechi kati ya Manchester United dhidi ya Chelsea. Kwako studio, Snyder.
Katika maisha lazima ujaribu sana macho yako yasione tu ndoto unayotafuta, lakini macho yako yaone mwili wa zile ndoto ambazo unazitafuta. Lakini baada ya kuiona ule mwili wa ndoto zako, hakikisha vidole vyako vimeweza kushika zile ndoto zako, na katika kushika hizo ndoto kuna athari moja. Waweza shika ukanogewa zaidi, waweza shika kikakuponyoka. Kwa hivyo maishani, kila unapokaribia kutimiza jambo fulani, hapo ndio kuna mtihani ngumu zaidi. Ukiwa uko mbali utakaribia. Ukikaribia waweza ukapambana au ukabweteka na ndoto ikakuponyoka. Sisemi kitu, mimi ni Snyder Cheng, tafakari yako.